Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na Juma Lokole. Hapa naona maoni ya watu yanazidi kuwa mengi kweli kweli. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti picha akiwa na Aaliyah. Picha akiwa na Aaliyah, na hapa watu wengi wanasema kwamba Juma Lokole ni kama anamtafutia visa mwanadada Zuchu. Kwa sababu watu wanasema kwamba eti kwa vile Juma Lokole hampendi Zuchu, maana yake ni anatumia ameamua kumtumia Aaliyah ili kumuumiza Zuchu kwa sababu Juma Lokole hampendi Zuchu. Kwa hivyo hapa watu wanasema kwamba Juma Lokole hautamweza Zuchu kivyovyote vile, fanya ufanyavyo, lakini hautamweza Zuchu. Yakaja akasema Diamond Platnumz lazima aishi humo. Huyu akaja akasema Aaliyah anajua kuvaa. Huyu akaja akasema pia kwamba anajua kuvaa sana na anapendeza, selection ya nguo anaijua. Yakaja akasema kwamba kama sio wewe wa upande wa Zanzibar, kama sio wewe wa upande wa Zanzibar. Kwamba Juma Lokole hapa ni kama sio yeye ambaye waga anamsifia Zuchu. Lakini sasa hivi ndo hivyo, urafiki umeisha. Kwa sababu kwamba tokea Aaliyah arudi Wasafi picha zenu zina nuru sana. Huyu akaja akasema kwamba makopa yameanza kufanyiwa kazi. Huyu akaja akasema sema ni vizuri bwana, huyo ndiye Juma Lokole ninayemjua mimi. Huyu akaja akasema angelikuwa tu na kamwili au basi. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu huko aliko anasonya tu. Huyu akaja akasema haya yote ni kama jinsi huyu akaja akasema pia kwamba hapa kwani siku hizi Juma Lokole ndo umeamua kabisa kuvaa kama chekibobu, sijapenda. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo Aaliyah amerudi wa moto kweli kweli na kishindo na amekuja au amekuja kumteka tena bwana nini? Anasema anacheka kama mazuri. Naona Juma Lokole pia unaamua kumsifia kweli kweli ili Zuchu ajisikie vibaya. Kwamba bwana Aaliyah amerudi kwa kishindo kweli kweli. Sijui amekuja kumteka bwana au la. Lakini ndio hivyo, inawezekana hajaja kumteka bwana lakini amekuja kwa kishindo kama ambavyo watu wanasema. Au mwingine pia akaja akasema kwamba ungekuwa unapiga shimo ungempita hadi bigi, ila ndo da. Yakaja akasema mimi mwenyewe mzuri, ni vile tu sina matunzo. Kwa sababu kwamba kuna yule Priska Shamba ana kipara. Yakaja akasema kwamba kila mtu ni adui wa Lokole. Hata Mama Lokole alisema hampendi. Kwamba hata Mama Lola alisema hampendi. Na ndio naamini alichosema. Mchonganishi mkubwa huyo. Kwa sababu kwamba mashallah kaka Juma Lokole ukivaa kama mwanaume unapendeza. Balaa alo. Kujitia kulegeza tukaona kwamba lakini kujitia kulegeza tukaona boxer kiukweli ni hovyo sana, lakini hapo umekuwa kama kidume. Yakaja sasa kwamba Juma Lokole na Aaliyah amepoa sana. Huyo akaja Juma Lokole, kama unataka ufutwe kazi na mke wa bosi, endelea kumsifia huyo mtu. Kama Juma Lokole eti kama anataka afutwe kazi haraka na mke wa bosi Zuchu, basi endelee kumsifia Aaliyah. Kwa sababu kwamba na mmependeza sana mashallah. Hebu Juma Lokole mpose umuoe huyo. Kwa sababu kwamba Juma Lokole huyu Sarafina ni huyu na Sarafina ni kopo na mfuniko, kutembea uchi tu. Stara Yakaja akasema pia kwamba Aaliyah, kama wewe ni mwanamke tunataka bwana akuweke live. Kwa sababu kwamba Aaliyah, kama wewe unaweza mapambano, bwana akuweke live. Mwanamke una gundu, Diamond Platnumz akutaki. Yakaja akasema Juma Lokole umepata kwenye umejipata kwenye mavazi, baki humo humo. Huyu akaja akasema kwamba mashallah mrembo kweli kweli, pia hauna kipingamizi. Huyu akaja akasema jamani, hiyo outfit ya Juma Lokole iko moto, ingefaa sana kwamba angevaa msanii mkubwa basi angewaka sana. Huyu akaja akasema ndio ni mrembo lakini ni mtumishi kwamba ndio ni mrembo lakini ni mtumishi wa Diamond Platnumz na Zuchu. Yakaja akasema huyu dada ni mrembo sana, usiombe kukutana naye live. Yakaja akasema umepoa sana, kodi zimgatiwa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema muje.
Nje ya mada jamani, kuna harusi ya Kihindi ina trend sana hivi. Yule kaka ana kidudu kweli? Maana sio kwa unene ule. Anasema pole yake yule dada. Akaja akasema pia kwamba amependeza sana mrembo queen wa Wasafi. Kwa sababu kwamba mbona hamjaposti, mbona hujamposti Zuhura na amependeza sana juzi, au hujaona gauni lake Juma Lokole? Mwingine akaja akasema tupo na Zuchu muda huu, tumesoma huu ujumbe tunalia hadi kuvua headphone. Huyu akaja akasema Zuchu is a don't care. Yakaja akasema pia kwamba ukimuona live ni mzuri kuliko hata kwenye picha. Yakaja akasema correct, she is good at what she does. She is good at what she does. And she is very beautiful. Yakaja akasema ni mrembo ila ni mfupi. Yakaja akasema Juma Lokole unaonekana mswiti. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo nguo arovaa Aaliyah huku mikoani ndo nguo zetu za ndani tunavaa na gagulo. Yakaja akasema pia kwamba ushasema mikoani binti. Yakaja akasema kweli kabisa sister. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, sema chochote, sijaona komenti zako siku nyingi. Akamtagi hapa hadi ya Sofia. Yakaza kwamba mwenzangu sasa nitasema nini, ila nikupe siri tu, mademu wa chuga wengi wanakula bangi. Huyu akaja akasema pia kwamba anauza mchele na wewe Juma Lokole nisaidie mamangu naye afurahi. Yakaja akasema this girl is hot. Yakaja akasema pia kwamba kesho unablokiwa na Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba kwa mara ya kwanza umekaa kiume. Anasema da, Bwana asifiwe. Huyu akaja akasema Juma Lokole unataka ugomvi na Diva? Huyu akaja akasema kwamba Lokole mayai. Juma Lokole kusema huyu hapa kusema kwamba Juma Lokole anataka ugomvi na Diva the Boss kwa sababu Juma Lokole amemsifia Aaliyah kwamba eti ndo mtangazaji mrembo wa Tanzania nzima.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.